Sasa mimi sauti yangu leo nataka nizungumze na wale wanaomtuma Said Issa Mohamed, wale waliomfanya akaingiza kesi mahakamani mara ya kwanza, chama kikazuiwa kwa siku 309, na waliomtuma kuirudisha tena kesi safari hii waiondoe hii kesi mahakamani, wamwelekeze Said Issa Mohamed na mwenzake waiondoe hii kesi mahakamani, kwa sababu kadiri hii kesi inavyoendelea kuwepo mahakamani, sisi mahakamani mawakili watashughulika na Said Issa na mwenzake mahakamani kwa njia za kimahakama. Sisi tutaendelea kutumia njia za kisiasa. Tunasema hii kesi ina mkono wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Sisti Nyahoza alihusika katika ufunguaji wa kesi ya mwanzo. Tunasema Saleh Bohora ambaye toka tulipomtaja jina mara ya kwanza hajawahi mpaka leo kujitokeza hadharani kukanusha. Saleh Bohora ambaye tunafahamu kwamba ana ukaribu na Samia Suluhu Hassan ndio ambao wamehusika na kesi hii. Tunafahamu walioko vyama vingine waliohusika na kesi hii. Tunatoa mwito kwao, hii kesi ifutwe mahakamani. Hii kesi haina maslahi yoyote kwao, wala haina maslahi kwa nchi, wala haiwasaidii katika kuidhibiti Chadema. Sisi pamoja na kupotezewa muda mahakamani, tutaendelea na mapambano ya kisiasa na njia mbalimbali za kudai haki. Wanahabari tutawaita makao makuu ya chama kuwaeleza juu ya maamuzi ambayo kamati kuu ya chama imeyafanya Kigoma, maamuzi ambayo yataendelea kufungua ukurasa mwingine wa mapambano ambayo Chadema itaendelea kuendesha katika nchi hii, pamoja na mazuio mbalimbali, pamoja na hizi njia zote haramu. Kwangu mimi rai hii ni kesi hii ifutwe, na nitoe mwito wa wazi kwa idara ya usalama wa taifa, kwa sababu wana wajibu wa kushauri nchi katika masuala yanayohusu usalama wa nchi na yanayohusu maslahi ya nchi. Najua wako karibu na korido za hao waliohusika kuifanya hii kesi ifunguliwe mahakamani. Wafikishe ushauri kwao kwamba hii kesi haisaidii nchi wala haiwasaidii hao wanaomtumia Said Issa kwenye hii kesi.